Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kwamba serikali itaendelea kuwaletea maendeleo Watanzania kwa kufuata misingi na ilani ya chama hicho.
Msemaji wa CCM Christopher Ole Sendeka ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, ambako amewataka Watanzania kuendelea kumuunga mkono Rais John Magufuli katika kazi zake anazozifanya.
Kuleta mabadiliko ya afya ya mgonjwa wa malaria bila mgonjwa huyo kukubali kuchomwa sindano ya kwinini kama ndio iliyochaguliwa na daktari, hata kama ni chungu. Unapotaka kuleta mabadiliko ya kuhakikisha kwamba unataka kutumia utajiri wa nchi kwa maslahi ya nchi, ni dhahiri kuna watu utawaudhi. Alipoingia Dr. John Pombe Magufuli, kuna watu walizoea sana katika nchi hii kukwepa kodi na kutengeneza faida iliyo kubwa. Ni dhahiri unapowazuia katika kuwataka walipe kodi, athari yake ni kwamba watakuwa na mapato kidogo, watakasirika, lakini kwa sababu jambo lilokuwa wakilifanya ni jambo ovu, hawana ujasiri wa kusimama hadharani na kuisema serikali hii inatulazimisha kulipa kodi ambayo ni kodi ambayo ni halali ilipwe.
Aidha, Ole Sendeka amewataka viongozi mbalimbali wa serikali kuendelea kufanya ziara katika mashirika yote ya umma kwa lengo la kujiridhisha na utendaji kazi wake.
Imeanza bandarini, imekwenda kwenye mashirika kadhaa. Ripoti ya CAG ya NSSF iko hadharani, bunge linaendelea kushughulikia na serikali inashughulikia. Tunaitaka serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iendelee kukagua mashirika yote ya umma yote na wizara zote, ili wale wote ambao wametumia fedha kinyume cha utaratibu waende mahakamani na wawahishwe kwenye mahakama mpya ya mafisadi ili haki iweze kutendeka.
Msemaji huyo wa CCM pia ametoa wito kwa vyama vingine vya siasa kutosusia chaguzi mbalimbali na kutofanya migomo na badala yake wafuate sheria katika utekelezaji wa shughuli zao.